Sasa labda kwa kuelezea nielezee tu mfumo wenyewe wa shughuli ambayo inafanyika. Shughuli yenyewe inafanyika kuna siku kama 3 au 4 kabla ya shughuli ambayo watu wanakuja kuhudhuria. Kwa hiyo kunaanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano, mambo ya kawaida tu ya mtu amefika, wageni wamekuja, watu wanatembea, lakini siku tatu ndizo zinakuwa shughuli kuu yenyewe ambayo ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa kama mwaka huu itakuwa tarehe 26 mwezi wa 4, tutakuwa na shughuli za maongezi ya kibiashara zaidi. Tutakuwa na kuongelea kuhusu masuala ya elimu, masuala ya utafiti, masuala ya biashara na namna ya kuingiza vitu Amerika au kupeleka vitu Tanzania. Sasa hizo zote zinafanyika wakati wa mchana Ijumaa, na kutakuwa na watu viongozi kutoka makampuni mbalimbali ya hapa, na pia tumewalika pia watu kutoka nyumbani, wajasiriamali ambao wanataka kujua kuhusu biashara au kuleta bidhaa hapa. Mfano tunajaribu kuona kama angalau Dodoma Wine ni wine nzuri sana duniani, lakini hapa haijaletwa. Kwa hiyo tumewashawishi na wenyewe. Hao ni watu ambao watakuwa wanapata faida zaidi kwa siku ya Ijumaa. Sasa Ijumaa jioni tunafanya kitu tunakiita network reception, ambao network reception yenyewe ni kujuana zaidi, kwa sababu unaweza ukamwona mtu lakini usijue kama huyu ndio fulani, au ulimuona unataka kuongea zaidi. Hiyo tunafanya jioni. Mwaka jana tulikuwa na ugeni kutoka Zanzibar akiwa. Kwa hivyo siku ya Ijumaa jioni nilisema mwaka jana tulikuwa na ugeni kutoka Zanzibar akiwepo spika wa bunge la Zanzibar na wawakilishi wengine, na pia tulikuwa na watu kutoka Wizara ya Mambo ya Nje, mambo ya ndani, mambo ya maliasili na utalii, pamoja na wafanyabiashara binafsi kutoka Tanzania. Sasa baada ya mazungumzo yale ya asubuhi na watu kutoka kwenye sekta ya utalii kujua nini kinafanyika, mambo ya kujaribu kutafuta ndege zitakazotoka hapa kwenda Tanzania moja kwa moja, kuunganisha safari hizo, jioni watu wanapata nafasi ya kuongea. Inapofika Jumamosi sasa asubuhi tunakuwa na tamasha la nje. Tamasha la nje hili ni kwa ajili ya watu kuja kunadi, kuona na kuuza bidhaa zao wao. Mara nyingi kunakuwa na watu kutoka Tanzania wanakuja kuleta labda vitenge, nyago au vitu vya kula, na kunakuwa na watu kutoka Amerika vile vile wanakuja kuleta vitu, wanakuja kuangalia vitu. Kunakuwa na mambo ya burudani na mambo kama ya nyimbo, watu wanapiga mziki, shughuli nyingi nyingi tu za nje ambazo zinafanyisha watu wafurahie vyakula. Sasa hiyo inakwenda tunaita ni festival hiyo, mwaka huu ni International Culture Festival. Kwa hiyo tunaalika watu kutoka jamii tofauti kuja kuonesha utamaduni wao. Yote hii katika harakati za kutangaza Tanzania, na tunawakaribisha watu wote ambao wanataka kuleta vitu vyao, wanakaribishwa. Jioni sasa, jioni ndio tunafanya kitu tunakiita dinner gala, ambao ni kama chakula cha jioni, lakini zaidi kabisa ni kutoa kama nilivyosema, tunataka kujivunia, kutangaza na kuhamasisha. Hii hapa tunatoa zawadi. Tunatoa zawadi kwa watu ambao tunafikiri wamefanya au wametoa mchango katika hali ya kutangaza nchi yetu. Sasa basi, zawadi ya kwanza tunaiita tunu adimu. Tunu neno la Kiswahili ni zawadi adimu, ni kwamba ni kama kitu ambacho hakipatikani mara kwa mara. Hii zawadi ni maalum kabisa kwa watu ambao ni Watanzania ambao wamefanya jambo ambalo dunia nzima imelifurahia, limeliheshimu, lakini sasa ni Watanzania. Kwa hiyo tunasema ni tunu adimu. Aliyepokea zawadi kwa mara ya kwanza alikuwa ni mzee John Stefani Akhwari mwaka jana, na yeye ni mkimbiaji wa Olympic ambaye kama nilipoeleza mara kwanza, watu kama hawa wanafanya vitu ambavyo si vya mara kwa mara. Alivunjika mguu wakati ameanza mwaka 68 huko Mexico, lakini aliendelea mpaka mwisho, na hiyo kitu limetia heshima yeye, ililetea heshima taifa. Hata ukienda kule Ugiriki unakuta picha yake pale kwenye makumbusho ya Olympic. Sasa zawadi ya hiyo mwaka huu tutampatia mzee Erasto Mpemba ambaye ni Mtanzania naye na yuko Tanzania, na nilibahatika kuonana naye, ni mtu mzuri sana. Yeye alipokuwa na miaka 13 akiwa mwanafunzi aligundua kwamba maji ya moto yanaganda haraka zaidi kuliko maji ya baridi, na ni kitu ambacho kinajulikana ulimwenguni, na hiyo zoezi hilo au hiyo tuseme experiment inajulikana kama Mpemba Effect. Ukienda kwenye YouTube ukitype Mpemba Effect inatokea zile wanafanya wazungu, ziko video nyingi sana. Sasa huyu ni mtu ambaye wengine wa Tanzania hawamfahamu au wanafahamu Mpemba Effect lakini hawajui kama ni Mtanzania. Kwa hivyo huyo tunampa mwaka huu tunu adimu. Alafu na zawadi nyingine tunaiita Rafiki wa Tanzania. Zawadi hii inatolewa kwa watu ambao si wa Tanzania, si raia wa Tanzania, lakini wanachangia katika maendeleo au uchumi au chochote kile kinachohusiana na Tanzania. Mwaka jana tulimpatia Dr. Steven Myers na timu yake, ambao hawa ni madaktari na timu ambayo ilikuwa ikitoka safarini kuelekea uwanja wa ndege kurudi Amerika, walikutana na ajali ya basi ya watoto wa shule pale Arusha, na wakawasaidia.
Wakawaleta huko Amerika, watoto wakafanyiwa matibabu na wakarudishwa nyumbani. Kwa hiyo tuliona ni jambo la kumshukuru na yeye aone kwamba tunajivunia Utanzania wetu na ni watu wa aina hiyo. Na kwa bahati mbaya tu labda niongezee hapo, wakati tukio linatokea sisi tulikuwa tunafanya Tanzania Day ya mwaka 2017. Kwa hiyo ilitugusa sana, ni wiki ile ile. Kwa hivyo sasa tunafanya hiyo, tumempatia yeye. Na kuna zawadi nyingine tunaita Mwenge. Zawadi ya Mwenge tunaitoa kwa Watanzania. Hii zawadi tunawapa Watanzania ambao wanafanya shughuli zao za kawaida tu. Anaweza kawa mwanamuziki, anaweza kawa mwanamichezo, anaweza kawa fundi, anaweza kawa chochote kile, lakini kwa shughuli yake anavyoifanya nchi yetu inatangazwa. Mwaka jana tulimpatia Mbwana Samatta ambaye ni mcheza mpira nafikiri pia ni captain bado wa timu ya taifa Tanzania, lakini anacheza mpira wa Belgiji. Sasa yeye kwa kuwa anacheza mpira kule, lakini kila anapokimbia na ule mpira na anavyozidi kufanya vizuri, watu wanabidi wajue ametoka wapi, ametoka Tanzania. Kwetu sisi ni mwenge wa nchi. Kwa hiyo tunatoa hiyo zawadi. Kuna zawadi nyingine ambayo tumeziongeza mwaka huu, tumeongeza zawadi tunaita Entrepreneurship Award, ambao tunawapa watu ambao ni wajasiriamali wanaoonesha bidii kubwa na wanaoweza kuchangia katika mchango wa taifa. Mwaka huu zawadi hiyo tunampatia ndugu Joseph Kusaga wa Clouds Media. Habari yake nafikiri wengi inafahamika, lakini kuna watu wengi ambao wanaona Clouds wale imetoka wapi, au wanamuona tu watu wengi wanaendelea na maisha kila inajulikana, lakini ametoa ajira kwa watu wengi. Kwa hiyo tunaona jambo la kumshukuru na kujivunia Utanzania wetu ndio wa hivyo, na kuhamasisha wengine waone kwamba ujasiriamali pia ni jambo jema. Zawadi nyingine tuliongeza mwaka huu inaitwa Innovation Award, ambayo tunampatia ndugu Bernard Kiwia wa kutoka Arusha pale. Yeye ni mbunifu, fundi wa vifaa vya baskeli, vifaa vya umeme, mambo ya kilimo, na amefungua mpaka na shule, anasaidia vijana kupata shughuli. Kwa hiyo tunamzawadia naye zawadi hiyo. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi ili kusudi Watanzania walioko hapa waone kwamba wao, kumbe Watanzania tuna mambo mengi, tuna vipaji vingi, na wale walioko nyumbani waone hata nje wanaangalia, na sisi wenyewe tuone kwamba tusikae nyuma nyuma sana jamani, tusogee mbele. Na labda kwa kuongezea tu hapo, kuna Mtanzania mwingine alipewa zawadi na Boeing, ni mfanyakazi wa Boeing, kampuni ya ndege Amerika. Kuna Watanzania wengine wengi wanafanya shughuli hapo. Kwa hiyo taratibu tunaanza kugundua mambo mengi yanavyoendelea.